I&M Bank, tuko upande wako.
Mtazamaji wa Concept TV, natumai ujambo na karibu. Na jana utakumbuka kuwa tukio ambalo lilikuwa limeshika hatamu katika vyombo vya habari ulimwenguni kote. Na kwa siku ya leo tunaangalia vipaumbele ambavyo rais aliyeapishwa jana, rais wa 46 wa taifa kubwa kabisa duniani Joe Biden pamoja na makamu wake wa rais Kamala Harris, vipaumbele vyao katika siku za mwanzoni kabisa ama siku 100 baada ya kuingia ikulu kwa siku ya jana. Na miongoni mwa vipaumbele ambavyo amekuwa akivitaja katika kampeni zake ambazo zilifanyika Novemba mwaka jana, lakini na vingine ambavyo chama chake kimekuwa kikiahidi kwa wananchi wa Marekani ni pamoja na vipaumbele hivi. Swala la kwanza ambalo ataanza nalo kwa kipindi cha siku 10 ndani ya hizo siku 100, na vipaumbele vingine vitakavyofuatia vitakuwa ni vipaumbele kati ya siku hizo 100. Kitu cha kwanza ambacho anapanga kukikabili ama utawala wa Joe Biden kukabiliana nacho ni pamoja na janga la virusi vya corona. Itakumbuka kuwa virusi vya corona vimewaua watu zaidi ya 400,000 nchini Marekani, na janga hilo na athari zake nyingi itakuwa ni kipaumbele cha kwanza cha utawala mpya. Bwana Biden katika mazungumzo yake amesema kuwa moja ya mapambano muhimu zaidi ambayo utawala wetu utakabiliana nayo ni pamoja na janga la corona. Pia ameahidi atasambaza dozi milioni 100 za chanjo katika siku 100. Bwana Biden anataka kuharakisha utoaji wa chanjo kwenda kwa kasi, akiwa na lengo la watu milioni 100 kupata chanjo ya kwanza dhidi ya COVID ndani ya siku zake 100 madarakani. Lakini kipaumbele kingine ambacho kinatazamiwa kutekelezwa kwa haraka zaidi ni pamoja na taifa la Marekani kujiunga tena na shirika la afya ulimwenguni WHO. Katika ajenda zake ni ahadi ya kufuta uamuzi wa kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani, yani WHO. Na tutakumbuka Bwana Trump alitangaza mipango ya kuondokana na wanachama wa WHO akishtumu kwa kutoishughulikia vyema COVID baada ya virusi kujitokeza nchini China na kusema kuwa ilishindwa kufanya mageuzi yaliyohitajika sana. Na ikumbukwe kuwa mwaka jana Donald Trump aliingia mgogoro na mkurugenzi ama kigogo wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom, ambapo Trump alikuwa akimshutumu kuipendelea China lakini kutoishughulikia China namna ipasavyo, na Trump akafanya uamuzi wa kujiondoa kwenye shirika hilo la afya ulimwenguni WHO. Lakini kitu kingine ambacho kitangaziwa zaidi kama kipaumbele katika utawala wake ni mageuzi katika ubaguzi wa rangi na haki katika uhalifu. Hii tutakumbuka mwaka jana, mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwa utawala wa Marekani wa Trump, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla wa Marekani, raia wa nchi hiyo walishuhudia mambo tofauti na ya aina yake ambayo mengine yalitokana na ubaguzi wa rangi wa moja kwa moja, lakini pia na hatua zilizokuwa zikichukuliwa na maofisa wa polisi dhidi ya watu ambao sio wazungu ama pengine wa Afrika, wa Marekani weusi. Na kukabiliana na ubaguzi wa rangi ni mzozo wa nne sambamba na COVID, uchumi na hali ya hewa. Bwana Biden anasema lazima lishughulikiwe haraka. Baadhi ya sera hizo kama kutatua tofauti za kijamii katika makazi na huduma za afya ni mambo yanayoingiliana na mipango mingine. Na ameahidi kuunda bodi ya usimamizi ya kusaidia katika mageuzi ya idara za polisi katika kipindi cha siku zake za kwanza hizo 100. Kipaumbele ambacho kinafuatia hapa ni kuwalinda wapenzi wa jinsia moja na waliobadili jinsia, yani LGBT. Kumbuka kuwa katika utawala wa Donald Trump alijitokeza hadharani na kupinga vikali watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja au watu wanaobadili jinsia kuingizwa katika jeshi. Pia Biden anataraji kurejesha mwongozo kwa ajili ya wanafunzi waliobadili jinsia na wenye jinsia mbili katika shule. Kipaumbele kinachofuatia ni kutoa hakikisho kwa washirika wa Marekani. Rais ajaye wa Marekani anasema kuwa anapanga kuwafikia haraka washirika wa Marekani ili kutatua mizozo na kuahidi kwamba Marekani iko nyuma yao, akisema kuwa Marekani lazima ithibitishie ulimwengu kuwa imejiandaa kuongoza tena, sio kwa mfano tu wa nguvu bali kwa nguvu za mfano wao. Itakumbukwa kuwa katika sera za Donald Trump, mtangulizi wa Biden, yeye katika kampeni zake alikuwa akipendelea kutumia kauli mbiu ya America First au Make America Great Again. Kwa hiyo alikuwa akionyesha kila kitu kitakachokuwa kinafanyika katika utawala wake ni kuhakikisha maslahi Ya taifa la Marekani yanatangulizwa mbele, kitu ambacho kwake Biden anasema sawa, atafanya hivyo, lakini washirika wao ni muhimu zaidi. Katika hatua za kiuchumi, Bwana Biden anachopanga kukiangalia na kukitatua ni katika kutoa msaada kwa wapangaji na wamiliki wa nyumba. Na timu ya Bwana Biden imesema mipango ya kuongeza muda wa kuwafukuza na kuwafungia nyumba watu kutokana na mikopo ambayo ilisitishwa katika kipindi cha corona. Na tukisalia hapo hapo kwenye uchumi, Bwana Biden anatarajiwa kuidhinisha dola trilioni 1.9 za mpango wa kuchochea uchumi kutokana na athari za corona. Natumai mfuatiliaji wa Concept TV umevipata vipaumbele vya Bwana Biden na nia yake hiyo aliyonayo katika kutekeleza majukumu yake hayo ya uraisi. Endelea kufuatilia mambo ambayo tunakuletea kila muda. Hii ni Concept TV, mimi ni David Wakarungu.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.